Na Ihefu, mechi ambayo ni ngumu kweli kweli, tulijua itakuwa ngumu, lakini sasa hivi tena haina ugumu wowote.
Ndio.
Kabla haijachezwa.
Kabla haijachezwa anakwenda kuitembelea kambi, anapiga picha na wachezaji muhimu kabisa, na kocha anacheka meno yote yako nje. Baada ya hapo watu wanakula chakula pale, pilau au biriani na maji ya kunywa, anapewa mkono, bwana mchezo mwema.
Mm.
What do you expect kwamba kinatokea nini? Maana yake ni kwamba tayari Yanga ameshachukua alama tatu kabla ya mchezo kuchezwa. Na leo nikwambie, na hapa hapa mbele ya maiki na mbele ya chombo hichi kikubwa, Yanga leo akifungwa na Ihefu, mimi natoa milioni 1 hapa Times FM.
Ah ah. Ah ah. Badi
Yaani Yanga akifungwa na Ihefu leo,
Ndio.
ndio.
wallahi na hapa mimi Dr. Mohamed Hamisi natoa shilingi milioni 1 hapa kwa wahusika wote wa kipindi hiki cha The Scoreboard.
Mm.
Wanadai milioni 1, na nisipolipa waende wakalishtaki polisi Oysterbay pale kunifungulia mashtaka. Bwana Dr. Mohamed aliahidi milioni 1 kama Yanga atafungwa. Unaelewa?
Dokta, hapo hapo Kibri.
Maana yake nini?
Eh.
Hakuna namna leo Ihefu atafungwa vibaya na Yanga Afrika, kwa sababu tayari tumeshaona na picha zimetrend. Ukiingia pale official Mohamed_TZ Instagram yangu nimekupostia picha kubwa ambao Mwigulu Nchemba jana ametembelea kambi ya Wandewa. Bwana Wandewa, tulieni bwana, kesho mechi tulieni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kingine iko hivi, GSM bwana Nasibu, GSM sasa hivi ana vilabu vitano anadhamini.
Ah. Eh.
Unaifahamu hiyo?
Mm.
Anadhamini vilabu vitano vya ligi kuu Tanzania bara.
Mm. Japo haijawa rasmi.
Ndio nakwambia mimi hapa na ufuatilie, anaidhamini Namungo, anaidhamini Tanzania Prison, anaidhamini Yanga ambayo ndio timu yake kubwa na jicho lake kubwa la kibiashara ambao moyo wake upo, timu ya tatu hiyo.
Ndio. Ndio.
Anaidhamini Ihefu, sio unanielewa vizuri, na anaidhamini Coastal Union ya Tanga. Fuatilia.
Ya, ni kweli.
Sasa twende sasa kwenye conflict of interest tunapozungumzia sisi na complaint tunapoanzia hapa.
Mm. Mgongano wa kimaslahi.
Yes, vilabu hivi vitano vinashiriki ligi hii moja ya Tanzania bara, ambavyo na vyenyewe malengo yake ya kila klabu kila msimu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, si ndio?
Mm.
Lakini katika hivi vilabu vina wanachama au fan base ndogo compare na klabu kimoja ambako yeye ndio main sponsor, klabu cha Young African. Tuchukulie mathalan sasa, kiongozi huyu au mdhamini huyu atakubali timu ambayo yeye inampa faida kuliko vilabu vingine vinne ambazo anadhamini ipoteze pointi kwa vilabu hivi? Jibu ni big no. Unaelewa? Kwa hiyo kutakuwa kuna mazingira ya nyuma ya uwanja ambayo yataandaliwa wa hivi vilabu vitano vitengeneze mtaji mkubwa wa point kumwezesha huyu mwenye fan base kubwa kila kunufaika na point kila mwaka aendelee kumaintain kuna ubingwa, ili mdhamini wao mkubwa aendelee kufanya biashara. Hicho ndicho ambacho kinatengenezwa sasa hivi. Kama unakumbuka Nasibu Mgwambo, mwaka juzi kabla Madam Barbara CEO hajatoka kwa nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa klabu ya Simba, GSM alikuja rasmi TFF kuleta udhamini wake wa NBC Premier League.
Ndio. Mm. Afisa mtendaji mkuu wa Simba. Mm.
Uongo? Alikuja kupata na kudhamini vilabu vyote 16 na bodi ya ligi NBC na TFF wakakubali hilo kwa hela ambayo aliweka, ilikuwa ni hela kubwa, unanielewa? Vilabu vikapewa masharti ya udhamini, wanataka nini? Moja wa mdhamini ilikuwa ni kuvaa nembo yao ya chapa mdhamini kwenye jezi, kama ni mkononi au hapa kifuani, na vilabu vyote vikavaa isipokuwa Simba peke yake ilikataa kuvaa chapa ya GSM. Sio baba akadraft barua kucomplain, huyu ni mdhamini wa Yanga African, inakuwaje anadhamini vilabu vyote 16 vya Tanzania bara tena? Huoni kuna conflict of interest hapa? Simba wakalikemea hilo, TFF wakarejea mezani na baba CEO naongoza Simba. Baadaye watu wakasema, oh, msipovaa jezi za GSM mnashuka daraja. Ndio kanuni inavyosema, ukigomea mdhamini ambaye ametafutwa na TFF.